Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia wapendwa wote kokote mlipo ambao mnafuatilia somo hili. Kama ni mara yako ya kwanza, na kuomba usubscribe chaneli hii kwa ajili ya kupata masomo mbalimbali ambayo tutakwenda kujifunza kila katikati ya wiki. Nitakuwa naachia masomo katika chaneli hii. Leo nimependa tujifunze somo fulani linalosema kufungwa kwa mlango wa rehema. Kufungwa kwa mlango wa rehema. Nini maana ya rehema? Rehema ni uvumilivu au stahimilivu anayopewa mtu baada ya kushindwa kufanya jambo fulani. Hiyo inaitwa rehema. Kwa mfano, katika maandiko matakatifu tunaona kwamba Mungu alimwambia Adamu, siku mtakapokula matunda ya mti huu hakika mtakufa. Hiyo ni Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16. Biblia inasema Bwana Mungu akamwagiza mtu huyu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hiyo Adamu baada ya kula tunda kimsingi ilitakiwa afe, lakini Mungu akatupa rehema, akamtuma mwanao pekee Yesu Kristo ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Au ngoja nikupe mfano ambao unaeleweka. Nadhani wengi wetu tumepitia shule. Sasa kwa mfano, pale ambapo tulipokuwa tunafanya mtihani wa aidha darasa la 7 au kidato cha 4, mtihani unaweza ukawa una masaa mawili, lakini yale masaa mawili yanaisha bila mwanafunzi kumaliza mtihani. Ndipo yule msimamizi anatoa dakika 10 za nyongeza. Sasa zile dakika za nyongeza tunaziita rehema. Sasa changamoto, zile dakika 10 za nyongeza zinaisha, alafu mwanafunzi bado hajamaliza kufanya mtihani. Ndipo msimamizi anasema haya, wote weka kalamu chini. Maana yake hapo rehema kwa mwanafunzi inakuwa imeisha. Kwa hiyo hata ile rehema ambayo Mungu ametupa kupitia mwanao pekee Yesu Kristo ina kikomo. Sasa leo tunakwenda kuangalia aina 4 za kufungwa kwa mlango wa rehema. Aina ya kwanza ya kufungwa kwa mlango wa rehema ni kifo. Ni pale mtu anapofariki, mlango wa rehema unafungwa. Maana yake malaika wanachukua taarifa zake zote kuanzia kuzaliwa mpaka pale anapomaliza safari yake na zinapelekwa mbinguni. Tutasoma kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 7. Waebrania sura ya 9 mstari wa 27. Biblia inasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Maana yake ikitokea mimi Imani leo nimeondoka, maana yake taarifa zangu zote zitafungwa. Maana yake hata watu waje waniombee, watoe sadaka, watoe dhabihu kwamba niingie mahali pema peponi, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mimi yanipasa nitengeneze maisha yangu angali bado nikiwa hai. Kwa hiyo mwanadamu yoyote anapofariki, mlango wa rehema unafungwa. Hiyo ni aina ya kwanza. Ila aina ya pili ya kufungwa kwa mlango wa rehema ni pale mtu anapomkufuru Roho Mtakatifu. Sasa watu wengi huwa wanauliza kwamba nini maana ya kumkufuru Roho Mtakatifu? Tunaposoma katika maandiko matakatifu kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 31, Yesu anasema, kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kukufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu huu wa sasa wala ule ujao. Kwa hiyo Yesu Kristo anatuambia kwamba mtu yeyote atakayenena neno lolote juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu huu wa sasa wala ulimwengu ule ujao. Sasa nini maana kumkufuru Roho Mtakatifu? Ukisoma kwa makini hapa hii Mathayo 12 ukianzia mstari ule wa 24 unaona kwamba Yesu analetewa mtu mmoja mwenye pepo la ububu na kiziwi. Yesu anamwombea yule mtu anapona, lakini Mafarisayo wanasema Yesu anatumia nguvu za Beelzebuli, mkuu wa mapepo, lakini Mafarisayo walikuwa wanafahamu kabisa kwamba huyu ndiyo Kristo. Kwa hiyo Roho wa Mungu alikuwa anawashuhudia Mafarisayo kwamba huyu mtu anatoa pepo kwa uwezo wa nguvu za Mungu, ila wao wakawa na kaidi ile sauti, wanasema hapana, huyu anatoa nguvu kwa uwezo wa pepo. Sasa ndipo Yesu anawaambia kwamba hapo mnamkufuru Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maana halisi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni kufanya dhambi kwa makusudi, ingali hawa rohoni mwako unashuhudiwa kwamba ni dhambi. Kwa mfano, mimi leo naiba kitu na rohoni nashuhudiwa kabisa kwamba ninachokifanya ni dhambi. Kwa kadri ninavyoendelea kufanya ile dhambi, nafanya ile dhambi, mwisho wa siku Roho Mtakatifu ananiacha. Kwa hiyo ni kufanya dhambi kwa makusudi. Lakini pia Biblia tunaweza tukathibitisha hilo kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa Waebrania sura ya 10 mstari wa 26, ambapo Biblia inasema hivi: maana kama tukifanya dhambi tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari wala wale wapingao. Biblia inaweka wazi kwamba mimi na wewe kama tukifanya dhambi kwa makusudi baada ya kujua ujuzi wa hii kweli ya Kristo, Biblia inasema haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha iliyo tayari kuwala wale wapingao. Mstari wa 28 yaongezea inasema, mtu aliyeidharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Mwaonaje haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyomkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Kwa mujibu wa sheria ya Musa, mtu alikuwa anakufa kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu ikibainika kwamba ana dhambi. Sasa mwandishi anasema, je, katika Agano Jipya, manake wewe unapofanya dhambi kwa makusudi unaikanyaga ile damu ya thamani, damu ya agano iliyomwagika pale msalabani, manake kama unamdharau yule Roho wa neema. Kwa hiyo kumkufuru Roho Mtakatifu ni kufanya dhambi kwa makusudi. Tuongezee na kitabu cha Waebrania sura ya 6 mstari wa 10 mstari wa 4. Biblia inasema, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kulionja na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kufanywa upya tena hata wakatubu, kwa maana wanamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhei kwa dhahiri. Kwa hiyo ndugu yangu, unapofanya dhambi kwa makusudi unamkufuru Roho Mtakatifu, na ukimkufuru Roho Mtakatifu mlango wa rehema unafungwa. Kwa hiyo maana yake katika dunia hii kuna watu ambao wanaishi lakini wameshafungiwa mlango wa rehema, majina yao yamefutwa mbinguni, kwenye kitabu cha uzima hayapo. Hiyo ni aina ya pili ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Lakini kufungwa, aina nyingine ya kufungwa kwa mlango wa rehema ni pale huduma ya maombezi ya Yesu Kristo itakapokoma. Maanake Yesu yuko patakatifu katika chumba cha maombezi, mkono wa kuume wa Mungu anatuombea mimi na wewe tusifanye dhambi. Warumi sura ya 8 mstari wa 34, Biblia inasema, ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Kwa Yesu Kristo ndiye anayetuombea wanadamu wote hapa ulimwenguni chini ya jua. Kwa hiyo itafika wakati hii huduma ya maombezi itakoma. Ndipo katika Ufunuo anasema mwizi azidi kuiba, msafi azidi kuwa msafi, na mwenye kudhulumu azidi kudhulumu. Maanake sasa Yesu atainuka katika kile chumba cha maombezi, atakuja kama mhukumu.
Manake Yesu akiinuka pale katika kile chumba cha maombezi, huduma ya upatanisho itakuwa imeisha. Kwa hiyo rehema itafungwa kwa wanadamu wote. Kwa hiyo mimi na wewe wote tutakuwa tunaisubiria hukumu. Lakini aina